Yanga nako kulikuwa kuna patashika nguo kuchanika, wao wakimbugiza mtu bao nyingi kwelikweli. Yanga wameonekana kuwa ni hatari Gift Choni, na hapana shaka yoyote Yanga ameshatanguliza mguu mmoja mbele, ama kuna mpira una matokeo ya kikatili, tunaweza tukaona ukatili wenyewe katika mchezo unaofuata wa Yanga.
Kwa kweli hapana.
Hapana.
Kwa kweli hapana. Yaani ni theluthi, yani ni theluthi kabisa kwa jambo hilo kuweza kutokea. Ni kwamba Young Africans tayari wameshatanguliza mguu mmoja na nusu, ya na ule mwingine wameshaupeleka nusu. Bado tu kidogo kumaliza sharp, kumaliza shughuli, kwa maana ya kwamba kumaliza dakika 90 nyingine. Kwa nini nazungumza hivyo? Young Africans ni timu yenye ulinzi bora sana kwenye Champions League. Yaani walifungwa na hata kuanzia msimu uliopita, kwa sababu wachezaji ni wale wale kwenye eneo la ulinzi, benchi la ufundi, goalkeeper, kila kitu ni kile kile almost. Ukiacha Boka ndio amebadilika kwa asilimia kubwa. Lakini na ni wapo wameongeza tu maingizo mapya na kubadilishana tu na Lomalisa. Lakini ulinzi ni ule ule. Sasa fikiria msimu uliopita, yani walifungwa bao na Al Ahly wale, si ndio? Walifungwa na CR Belouizdad kule. Lakini out of that walikuwa bora sana kwenye eneo la ulinzi. Sasa ukija kuangalia kwenye ligi kuu, nini imepinduka wanasema. Sioni hilo jambo likitokea. Yani tayari Young Africans, yani ningekuwa na uwezo wa kusema amevuka tu hata na mechi ijayo wasicheze. Inabidi tu iwe hivyo, waambiwe tu mna haya maswala ya kwenda kwanza kucheza hiyo, wanataka watu wafunge magoli tu 4 5, shughuli iishe yani.